It is a good morning that God has given unto us.
Ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ametupatia sisi zote.
That He has given us life today.
Ametupatia uzima siku ya leo
And He has given us hope
na akatupatia tumaini
of another new day.
ya siku nyingine.
We bless His holy name.
Tunalibariki jina lake.
He is worthy of all our praises.
Anastahili sifa zetu zote.
He is worthy of all the honor.
Anastahili heshima zote.
Because by only His mercy
Ni kwa sababu ni kwa rehema zake hivi kwamba tuko wazima siku ya leo.
that we are alive today. It is only by His mercy that we have seen this good morning.
Ni kwa rehema zake tukaweza kuiona siku ya leo.
It is not by our might.
Sio kwa sababu ya uweza wetu,
It is not that we are so good, but it is just by His mercy.
sio kwa sababu tuko wema sana, lakini tu ni kwa rehema zake, ni kwa sababu ya upendo wake
It is just by His love that He has given us a new morning.
kwamba ametupatia asubuhi nyingine, ametupatia uzima siku ya leo.
He has given us life this day. You have waken up health.
Umeamka ukiwa mzima,
You have waken up a happy person.
umeamka ukiwa na furaha,
Whereas there are others who are crying out there.
na kuna wengine wanalia nje,
Whereas there are others who are struggling out there.
kuna wengine bado wanang'ang'ana,
And yet God has given you life.
lakini Mungu amekupatia uzima,
He has given you life freely.
amekupatia uzima bure,
He has given you this day freely.
amekupatia siku nyingine bure bila malipo yote, hivyo kwamba uko mzima siku ya leo.
At no cost that you are alive today. By that we bless His holy name.
Kwa hivyo tunalibariki jina la Bwana, tunaliabudu jina la mfalme wa amani.
We worship His holy name. Having such a day,
Imekuwa ni siku ya baraka,
having such a day to hear His word,
tuliweze kulisikia neno la Bwana.
having such a morning to hear from Him, having such a moment to have His word,
Tumepata siku nyingine ya kusikia kutoka kwake. Kuwa na siku kama hii kulisikia neno lake,
having such day, being alive to hear from His word, to hear His will upon our lives.
kuwa na siku kama hii ya kuwa wazima, kusikia kutoka kwake, kutusikia mapenzi ya Bwana juu ya maisha yetu.
Thus we shall pray as we start the sermon of today.
Kwa hivyo tutaomba ili kwamba tukaweze kuingia kwa neno la siku ya leo.
Father, we bless your holy name, we worship you.
Baba, tunalibariki jina lako, tunakuabudu,
We give all the glories unto you, God.
tunakupa utukufu wote Bwana.
Thank you for this day, O our Father.
Asante kwa siku ya leo Baba,
Thank you for the gift of life this day,
asante kwa sababu ya uzima siku ya leo, asante kwa sababu ya wokovu.
the gift of salvation this morning. We recognize thy power, my God.
Twatambua nguvu zako Bwana, na tunapoanza asubuhi ya leo Bwana,
As we begin this morning, my Father, as we listen to your word, my God, we dedicate ourselves unto thee.
tunapolisikia neno lako, twajisalimisha kwako Mfalme.
Talk unto our hearts, my God.
Nena na mioyo yetu Bwana, nena na mioyo yetu Mfalme, katika jina la Kristo Yesu.
Talk unto our souls, my God. In the mighty name of Jesus. Thank you for your speaking unto us today.
Asante kwa sababu utanena nasi katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
In the mighty name of Jesus, that we do pray and believe. Amen. Fine, it's a good morning
Basi ni asubuhi njema,
that we are going to listen from God.
tutalisikia neno la Bwana,
That we are going to hear what God is planning for us.
tutasikia kile ambacho Mungu anakusudia nasi.
So wherever you are,
Kwa hivyo mahali popote ulipo,
be eager to hear from God.
kuwa makini kusikia kutoka kwa Bwana,
Be eager to hear the will of God today.
kuwa tayari kusikia mapenzi ya Bwana.
Because God is planning to speak unto us.
Ni kwa sababu Mungu anakusudia kunena nasi.
The Bible says that his thoughts to man,
Biblia inasema ya kwamba mawazo yake kwa mwanadamu,
it is not his thoughts to man,
mawazo yake kwa mwanadamu
it is not for man to perish,
sio kwamba mwanadamu waangamie,
but it is a wonderful thought
ili kwamba ni mapenzi, ni mawazo ya ukuu
to man.
juu ya mwanadamu.
Today,
Asubuhi ya leo
I want to speak about the love of God unto us.
ningependa kunena kuhusu upendo wa Bwana juu yetu.
I want to speak about the love of God to us.
Ningependa kunena juu ya upendo wa Bwana juu yetu.
You see, many people
Ona ya kwamba watu wengi
get to question themselves.
huwa wanajiuliza maswali mengi.
Do God loves me?
Je, Bwana ananipenda?
How does God loves me?
Je, Mungu ananipenda kwa njia gani?
In which way that I can tell God loves me?
Ningesema namna gani Mungu ananipenda?
But today, I came to tell you, my friend, that God loves you.
Lakini siku ya leo nimekuja kuambia asubuhi ya kwamba Mungu anakupenda,
And we shall see some ways on how God loves man, on how God loves us.
na tutaona njia kadhaa ambazo Mungu anapenda mwanadamu, ambazo Mungu anatupenda sisi.
One way that we see
Njia moja ambayo tuwaona
being alive today,
ni kwa kuona ya kwamba wewe umeamka mzima, ni kwa kuamka mzima, ni kwa sababu ya upendo wake mpendwa, ni kwa sababu ya rehema zake, sio kwa sababu ya nguvu zako,
it is by His love, it is by His mercy. It is not your might. It is not that you could do on yourself, but it is because of God.
sio kwa sababu ungefanya mengi kwako, lakini ni kwa sababu ya Mungu,
It is because of His love.
ni kwa sababu ya upendo wake, ni kwa sababu
It is because of how He loves you as man.
ya jinsi anapenda mwanadamu.
Amen.
Amina.
The love of God unto us.
Upendo wa Mungu juu yetu,
Ways on how God loves us.
njia ambazo Mungu anatupenda,
Ways on how God loves us.
njia ama mbinu ambazo Mungu hutupenda.
We may have many ways
Tunaweza kuwa na njia mingi
that we see God loves us.
zenye tunaona Mungu anatupenda kupitia.
Maybe
Yawezekana
you feel that God loves you
unafikiria Mungu anakupenda
just because you have big businesses.
ukifikiria kwamba ni kwa sababu uko na biashara kubwa.
You may feel that God loves you
Unaweza ukafikiria Mungu anakupenda
because you own many properties.
kwa sababu uko na mali mingi,
But there is more than that.
lakini kuna zaidi ya hiyo.
Properties and businesses will take you to nowhere.
Mali na biashara haitakupeleka mahali, mwisho itafika ifike mwisho, lakini upendo wa Mungu ni wa milele na milele.
They will come to an end. But the love of God, it is everlasting. The love of God unto us, it is endless.
Upendo wa Mungu juu yetu haina mwisho.
His love for us, it is a love that cannot be compared to man's love.
Upendo wa Mungu kwetu ni upendo ambao hauwezi ukalinganishwa na upendo wa mwanadamu.
It is a love that nobody can love you.
Ni upendo ambao hakuna
Nobody can love you the way he does.
yeyote anaweza akakupenda jinsi Mungu anakupenda.
One way that shows God loves us,
Njia moja ambayo inaonyesha upendo wa Mungu kwetu,
He gave us His only Son.
alitupea mwanawe wa pekee.
That is a way, number one, that God shows our love unto us.
Hiyo ni njia moja, ni kwamba Mungu anaonyesha upendo wake kwetu,
That God shows His love unto us.
kwamba Mungu anaonyesha upendo wake kwetu.
He gave us His Son,
Alitupea mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo.
His only begotten Son, who is Jesus Christ. We shall see in the Bible how He gave His Son.
Tutaona katika maandiko jinsi alivyomtoa mwanawe katika Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9.
In 1 John chapter 4 verse 9. 1 John chapter 4 verse 9.
Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9.
1 John chapter 4 verse 9. In this, the love of God was made manifest where we are concerned, in that God sent His Son, the only begotten Son, into the world so that we might live through Him.
Hivi ndivyo Mungu alivyoonyesha pendo lake kwetu. Mungu alimtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kupitia kwake.
Amen.
Amina.
This is the greatest love
Huu ndio upendo wa ajabu
that God showed unto man.
ambao Mungu alimwonyesha mwanadamu.
The greatest love that no man can give.
Huu ndio upendo wa ajabu ambao mwanadamu hawezi akatoa.
Nobody can die because of you.
Hakuna mtu anaweza kufa kwa sababu yako.
Nobody can agree to die because of you.
Hakuna yeyote atakubali kukufa kwa sababu yako.
Nobody can give his son because of you.
Hakuna mtu anaweza toa mwanawe ili wewe kwa sababu yako.
But God gave His only Son, His only beloved Son, the Son that He valued, the Son that He loved, and yet He gave unto us.
Lakini Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, mwanawe wa pekee, mwanawe aliyemheshimu sana, mwanawe aliyempenda sana, lakini alimtoa kwetu.
This love is so great.
Upendo huu ni wa ajabu.
This love is so great.
Upendo huu ni mkuu,
Someone offering his son.
tukutoa mwana wake,
God offering his son to come unto us,
Mungu kumtoa mwanawe ili aje kwa sababu yetu, ili kupitia kwake tuweze kuishi, ili kupitia kwake tuweze
so that through him we might live, so that through him we might get the promised eternal life.
kupata neno la ahadi tuliloahidiwa.
Amen.
Amina.
God gave his only son.
Mungu alimtoa mwanawe wa pekee.
He gave at no cost.
Alitoa ama alienda gharama kubwa.
He gave at no cost.
Alitupatia mwanawe bure.
He gave us his son without anything in exchange.
Alitupea mwanawe na hakuna chochote tulichobadilishana nacho.
He gave his son with no other agenda
Alimtoa mwanawe bila kusudi lingine,
but by only his love for man.
lakini tu kwa upendo alionao kwa mwanadamu.
He gave his son without anything behind,
Alimtoa mwanawe bila chochote alichoficha,
but with one agenda, that we may live through Jesus,
lakini tu kwa kusudi moja, ili tuweze kuishi kupitia kwa Yesu,
that we may live through him.
ili tuweze kuishi kupitia kwake.
He gave his son because of you and me.
Alimtoa mwanawe kwa sababu yako na yangu.
He gave his son to come and die for me and you.
Alimtoa mwanawe ili aje akufe kwa sababu yangu na yako.
The Bible says in John 3:16 that for God so loved the world,
Biblia inasema katika Yohana 3:16 kwamba kwa sababu huu Mungu akaupenda ulimwengu,
that for God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that he gave Jesus, his beloved Son.
ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, akamtoa Yesu mwanawe wa pekee.
John 3:16.
Yohana 3:16.
John 3:16. For God so greatly loved and dearly prized the world that he gave his only begotten Son, so that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Verse 17.
Mstari wa 17.
For God did not send the Son into the world in order to judge. For God did not send the Son into the world in order to judge the world, but that the world might find salvation and be made safe and sound through him.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa.
Amen.
Amina.
For God so loved the world.
Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu.
For God so loved the world.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
The world contains me and you.
Ulimwengu una wewe na mimi.
The world contains me and you
Mimi na wewe tuko katika ulimwengu.
who are living in the world.
Tunaishi katika ulimwengu.
But the Bible says that God loving the world,
Na Biblia kwa kusema Mungu aliupenda ulimwengu,
and it means he loves us.
ili inasema kwamba alitupenda sisi.
And it shows and it is his love for us that he gave his son.
Inaonyesha kwamba ni kwa upendo wake kwetu alimtoa mwanawe.
And it is by his love for us, his love for man,
Ni kwa upendo wake kwetu, kwa upendo wa mwanadamu
that he gave his son.
alimtoa mwanawe.
You see, the world
Unaona kwamba
is full of sinful people.
ulimwengu umejawa na wenye dhambi.
The world is full of sinful deeds.
Ulimwengu umejawa na matendo ya dhambi.
But yet, God gave his son.
Lakini Mungu alimtoa mwanawe.
Despite being sinful,
Ingawaje tulikuwa wenye dhambi, ingawaje tulikuwa wenye dhambi,
despite being sinful, God gave his son.
Mungu alimtoa mwanawe.
His mercy still one.
Rehema zake bado ni nyingi.
His mercy still were in the world.
Rehema zake bado zilikuwako ulimwenguni.
Thus he gave his son.
Ni kwamba akamtoa mwanawe wa pekee.
Just imagine
Hebu jaribu kutafakari kuwa mtu mwenye dhambi
being a sinful person and someone comes and And decides to walk with you.
na mtu akuje Na atembee na wewe.
And imagine, the Bible says, the wages of sin is death.
Na tafakari, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini Mungu
But God, before rewarding you with death,
kabla kuachilia mauti
He gave His Son so that you make a wise decision,
alimtoa mwanawe ili kwamba tupate kauli zilizo sawa,
so that you don't say,
ili kwamba usifanye dhambi tena.
He gave His Son so that you don't regret, I wish I knew.
Alimtoa mwanawe ili kwamba usiseme natamani ningejua, lakini alimtoa mwanawe ili kwamba ufanye kauli
But He gave His Son so that you make a decision on which way to follow, on which decision to make.
ya njia ipi utakayoifuata, ya kauli gani utachukua.
You decide to walk with Christ.
Uamue kutembea na Yesu
You get eternal life.
upate uzima wa milele.
You decide to follow the world, then hell, you follow the world,
Ukifuata neno, ukifuata neno,
you decide to follow the world. You decide to follow Christ,
ukiamua kumfuata Yesu unapata uzima wa milele.
you get eternal life. You follow the world,
Ukifuata ulimwengu,
then hell is awaiting.
jehanamu ya kugoja.
Heaven is real.
Mbingu ama
Heaven is real, and hell is real.
mbinguni ni kweli na jehanamu ni kweli.
So your decision will take you
Kwa hivyo ni kauli lako, kauli yako ndiyo itakupeleka
to the reward after it.
mahali ambapo thawabu yako ipo.
For God so loved the world that He gave His Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life.
Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili yeyote atakayemwamini asiangamie, bali apate uzima wa milele.
Whoever believes in Him shall not perish, but get eternal life.
Yeyote anayemwamini hataangamia, lakini atapata uzima wa milele.
It is by believing that we get eternal life.
Ni kwa kuamini tunapata uzima wa milele.
It is by believing and confessing Jesus as our Savior that we get eternal life.
Ni kwa kuamini na kukiri Yesu kama Mwokozi wetu tunapata uzima wa milele.
It is by having Jesus in your heart that you get eternal life.
Ni kwa kupata Yesu katika moyo wako unapata uzima wa milele.
It is by believing.
Ni kwa kuamini.
The love of God is eternal.
Upendo wa Mungu ni wa milele.
The love of God is endless.
Upendo wa Mungu hauishi.
The love of God, no man can give.
Upendo wa Mungu hakuna mwanadamu anaweza akapeana.
Nobody can offer the love that God offers.
Hakuna yeyote anayetoa upendo kama wa Mungu.
Nobody can stand the love that God gives.
Hakuna yeyote anaweza toa upendo kama wa Mungu.
But that love of God, of giving His Son,
Lakini huo upendo wa Mungu kwa kumtoa mwanawe,
that love of God, of giving His Son to come and die for me and you, that we get eternal life, to die for me and you.
kwa upendo huo wa Mungu kwa kumtoa mwanawe ili aje afe kwa sababu yangu na yako, ili tupate uzima wa milele, akufe kwa sababu yangu na yako.
The love of God that He gave His Son, the Son who came and carried away our sins.
Upendo wa Mungu alimtoa mwanawe, mwana aliyekuja akabeba dhambi zetu,
He accepted to become a sinner
akatukubali ingawaje tulikuwa wenye dhambi, akakufa kwa sababu yangu na yako.
because of me and you. He was made sinner
Alifanyika mwenye dhambi kwa sababu yangu na yako.
because of me and you. This love is great.
Upendo huu ni mkuu.
This love for God is great.
Upendo huu ni mkuu.
In the book of Romans chapter 5,
Katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 kuanzia mstari wa 6 hadi 10.
verse 6 to 10. Romans chapter 5, verse 6 to 10.
Warumi 5 kuanzia 6 hadi 10.
Romans chapter 5, 6 to 10. While we were yet in weakness, at the fitting time, Christ died for the ungodly. Now it is an extraordinary thing for one to give his life even for an upright man, though perhaps for a noble and lovable and generous benefactor, someone might even dare to die.
But God shows and clearly proves his love for us by the fact that while we were still sinners, Christ died for us. Therefore, since we are now justified by Christ's blood, how much more we shall be saved by him from the indignation and wrath of God. For if, verse 10, for if while we were enemies we were reconciled to God through the death of his Son, it is much more now that we are reconciled that we shall be saved.
Kwa maana hata tulipokuwa dhaifu, wakati ulipowadia, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Hakika ni vigumu mtu yeyote kufa kwa ajili ya mwenye haki, ingawa inawezekana mtu akadhubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema. Lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali kwenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake. Kwa kuwa kama tulipokuwa adui wa Mungu, tulipatanishwa naye kwa njia ya kifo cha mwanawe, si zaidi sana tukiisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake.
Amen.
Amina.
For still, when we were sinners,
Wakati bado tulikuwa wenye dhambi,
when we were powerless,
wakati hatukuwa na nguvu,
God gave
Mungu alimtoa mwanawe.
his Son. When we were in weakness,
Wakati tulikuwa wadhaifu,
when we had no power,
wakati hatukuwa na nguvu,
Christ came and died for us.
Yesu akaja kufa kwa sababu yetu.
He came and died because of your sin, because of my sin.
Yesu akaja akafa kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya dhambi zangu.
He came and died because of you and me.
Alikufa kwa sababu yangu na yako.
You see, today, the only thing that can make someone to die,
Waona kwamba leo kitu ambacho chaweza kikafanya mtu afe
maybe he finds there is money somewhere.
ni kwa kuona pesa mahali,
That's when a man can die.
huyo anaweza akaamua kukufa.
But for Christ, he died at no cost.
Lakini kwa Yesu alikufa kwa gharama, kwa sababu
He died bila gharama.
alikufa bila gharama.
Christ died because of you and me.
Yesu alikufa kwa sababu yangu na yako.
He died because of your sin and my sin.
Alikufa kwa sababu ya dhambi zangu na zako.
Through Christ, we are made righteous.
Kwa kupitia kwa Yesu tunafanyika wenye haki.
The Bible says no man can die because of the righteous.
Biblia inasema hakuna mwanadamu anaweza akafa kwa sababu ya mwenye haki.
No man can die because of the righteous.
Hakuna mwanadamu anaweza kufa kwa sababu ya mwenye haki.
But maybe someone can die
Lakini mtu anaweza akafa
because of someone he loves.
kwa sababu ya mtu anampenda.
Someone can die because of someone he loves.
Mtu anaweza akafa kwa sababu ya mtu anayempenda.
The same way someone dies because of the loved one,
Kwa njia hiyo ambayo mtu anaweza akafa kwa sababu ya mtu anampenda, hivyo ndivyo Mungu alimtoa mwanawe aje afe kwa sababu ya sisi zote,
the same way God gave his son to come and die for us all, so that we may receive eternal life.
ili tukaweze kuushiriki uzima.
Through his death, we receive salvation.
Kupitia kwa kifo chake tulipokea wokovu.
Through his death, we were made righteous.
Kwa kifo chake tulifanyika wenye haki.
Through his death, we got reconciliation.
Kupitia kwa kifo chake
We were reconciled with God.
tulipatanishwa na Mungu.
Yet we were enemies.
Zaidi kwamba tulikuwa maadui
When you are sinning before God,
wakati tulikuwa tunafanya dhambi mbele za Mungu.
when you are sinning before God,
Wakati ulikuwa unafanya dhambi mbele za Mungu, ulikuwa adui kwa Mungu.
you were an enemy to God. Even today, when you are not in Christ, you are an enemy to God.
Hivi kwamba hata siku ya leo kama hauko ndani ya Yesu, wewe ni adui wa Mungu.
And through his love, you see, even when you are an enemy,
Na kupitia kwa upendo wake, kuona kwamba hata ukiwa adui,
God still loves you.
Mungu bado anakupenda.
God still cares for you.
Mungu bado anakujali.
God still cares for you.
Mungu bado anakujali.
Despite you are sinning,
Zaidi ya kuwa mwenye dhambi,
despite you fail,
zaidi ya kuwa Mtu ambaye ni mwovu bado anatupenda, na hivyo ndivyo alimtoa mwanawe, zaidi ya kuwa wenye dhambi,
he still loves you. And that's why he gave his son. Despite the sinful world, despite the sinful world, he still gave his son.
zaidi ya dunia iliyo na dhambi, alimtoa mwanawe.
He still loved the world.
Alitupenda ulimwengu
And thus he gave his son to come and die
hivyo kwamba akamtoa mwanawe aje afe
because of the sinful man,
kwa sababu ya mwanadamu mwenye dhambi, kwa sababu ya ulimwengu uliojawa na dhambi.
because of the sinful world. He came and died so that we may receive life and life in abundance.
Alikuja akafa ili tuweze kupokea uzima na uzima wa milele.
Amen.
Amina.
So that we may receive life,
Ili tuweze kupokea uzima,
we may receive salvation,
tupokee wokovu,
we may be called righteous.
tuhesabiwe wenye haki.
He came and died for the righteous man.
Alija akafa kwa sababu ili tufanyike wenye haki.
Amen.
Amina.
He came and died so that we may get the eternal life.
Alikuja akafa ili tupate uzima wa milele.
In the book of Ephesians chapter 2, 1 to 3.
Katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza 2 na 3.
Ephesians chapter 2,
Waefeso mlango wa pili
1 to 3.
mstari wa kwanza na wa pili.
And when you were dead by trespasses and sins, in which at one time you walked, you were following the course and fashion of this world, following the prince of the power of the air, the spirit that still constantly works in the sons of disobedience. Among these, we as well as you once lived and conducted ourselves in the passions of our flesh, obeying the impulses of the flesh and the thoughts of the mind. We were then by nature children, wrath and heirs of indignation, like the rest of mankind.
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii. Sisi zote pia tuliishi katikati yao hapo zamani, tukitimiza tamaa za asili yetu ya dhambi na kufuata tamaa zake za mawazo yake na mawazo yake. Nasi kwa asili tulikuwa wana wa ghadhabu kama mtu mwingine yeyote.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
That Christ came when we were dead to sin.
Kwamba Yesu alija wakati tulikuwa tumekufa katika dhambi,
When we were dead to sin.
wakati tulikuwa tumekufa ndani ya dhambi, wakati tulitembea
When you walked in the ways of this world,
katika njia za ulimwengu huu,
He came for us.
alikuja kwa sababu yetu.
He gave His Son for us, that He may die and carry away our sins, so that whoever believes in Him
Mungu alimtoa mwanawe kwa sababu yetu ili afe abebe dhambi zetu, ili yeyote atakayemwamini
may get eternal life.
apate uzima wa milele.
This love is great.
Upendo huu ni mkuu.
Imagine when you are dead to sin,
Tafakari wakati umekufa katika dhambi,
when you are not doing according to the will of God,
wakati huko unafanya makusudi ya Mungu,
when you are not doing according to the will of God, when you are following the worldly things, when you are following the flesh,
wakati hauko unafanya makusudi ya Mungu, wakati ulikuwa unafuata mambo ya ulimwengu, wakati ulikuwa unafuata mwili,
you are dead to sin.
ulikuwa umekufa ndani ya dhambi,
You are dead and dead to sin.
ulikuwa umekufa ndani ya dhambi.
But God gave His Son so that you may get life and life in abundance.
Lakini Mungu akamtoa mwanawe ili tupate uzima na uzima wa milele, ili tupate uzima na uzima wa milele.
So that you may get life and life in abundance. This love is so great.
Upendo huu ni mkuu,
Love of a father offering his son.
upendo wa Mungu kumtoa mwanawe,
Love of a father offering his son to come and die for you and me.
upendo wa Baba kumtoa mwanawe aje afe kwa sababu yangu na yako,
To come and carry your sin and my sin.
aje abebe dhambi zangu na zako,
To accept to be called sinner because of me and you.
ili tusihesabiwe tena wenye dhambi mbele za Mungu,
To accept to be called sinner so that I may be righteous.
ili tufanyike wenye haki.
Amen.
Amina.
So that he may be called sinner.
ili tusiitwe wenye dhambi.
Christ accepted to be a sinner
Yesu alikubali kuitwa mwenye dhambi kwa sababu yangu na yako.
because of you and me. He accepted to carry your sin and my sin,
Alikubali kubeba dhambi zako na zangu,
so that whenever you believe in him,
ili wakati wowote utamwamini unapokea uzima wa milele.
you receive eternal life. So that when you receive him, so that when you believe in him, you get salvation.
Ili wakati utampokea, ili wakati utamwamini upate wokovu.
So that when you get salvation, you become a righteous man.
Ili ukipata wokovu ufanyike mwenye haki.
When you become a righteous man, you get to please God.
Ukifanyika mwenye haki unamfurahisha Mungu.
Amen.
Amina.
He came when we were dead to sin.
Alikuja wakati tulikufa katika dhambi.
In the same Ephesians,
Katika kitabu cha Waefeso
the same chapter number 2,
katika mlango wa pili kuanzia na mstari wa 4 hadi 9.
from verse 4 to 9, but God so rich in his mercy, because of and in order to satisfy the great and wonderful and intense love with which he loved us, even when we were dead by shortcomings and trespasses, he made us alive together in fellowship, in union with Christ. It is by grace and mercy which you did not deserve that you are saved. And he raised us up together with him and made us sit down together in the heavenly sphere in Christ Jesus. He did this that he might clearly demonstrate through the ages to come the immeasurable riches of his free grace in kindness and goodness of heart towards us in Christ Jesus. For it is by free grace that you are saved. Through
Lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema, hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu.
Amen.
Yaani mmeokolewa kwa neema. Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika ule ulimwengu ujao apate kuonyesha wingi wa neema yake usiyopimika iliyodhihirishwa kwetu kwa wema wake ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, sio kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tulioumbwa katika Kristo Yesu, ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
That by God so rich in his mercy,
Kwamba Mungu akiwa amejawa na utajiri wa rehema,
for God so rich in his mercy,
kwa Mungu amejawa na rehema
because of how he loved the world,
kwa jinsi aliyoipenda ulimwengu, akamtoa mwanawe aje afe kwangu na kwako, abebe dhambi zangu na zako, ili kwamba ukimwamini unapata uzima wa milele.
he gave his son to come and die for you, to come and carry your sin. So that when you believe, you get eternal life. That was one way that shows the love of God unto us.
Na hiyo ilikuwa njia moja ambayo inaonyesha upendo wa Mungu kwetu.
The other way that he shows his love unto us, he made us his children.
Njia nyingine ambayo inaonyesha upendo wake kwetu, alitufanya wanawe.
In 1 John 3:1-2,
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 2.
God made us his children
Mungu alitufanya wanawe
through Jesus.
kupitia kwa Yesu.
He made us his children.
Alitufanya wanawe.
1 John 3:1-2.
Yohana wa kwanza mlango wa 3 kuanzia 1 hadi 2.
See what quality of love the Father has given us, that we should be named and called and counted the children of God. And so we are. The reason that the world does not know us is that it does not know, it does not recognize him. Beloved, we are now God's children. It is not yet disclosed what we shall be, but we know that when he comes and is manifested, we shall resemble and be like him, for we shall see him just as he is. And everyone who has this hope on him cleanses himself just as he is pure.
Tazameni ni upendo, ni pendo kuu namna gani alilotupa Baba, kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukutambua yeye. Wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kwamba yeye atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kila mmoja mwenye matumaini haya ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu.
Amen.
Amina.
God made us his children.
Mungu alitufanya wanawe.
God made us his children.
Mungu akatufanya wanawe.
This love is so great
Upendo huu ni mkuu,
that when he gave his son to come and die for us, because of you and me,
kwamba alipomtoa mwanawe ili aje afe kwa sababu yangu, aje afe kwa sababu yetu,
so that we may believe in him and receive salvation.
ili tuweze kumwamini na kupokea wokovu.
Through receiving Christ, we became the children of God.
Kwa kupokea Yesu tulifanyika wana wa Mungu, tulifanyika wana katika ufalme wa Mungu.
We became sons in the kingdom of God. When you receive Christ in you,
Ukimpokea Yesu ndani yako
you become a child of God.
unafanyika mwana wa Mungu,
Oh yes, a child of God.
mwana wa Mungu hakika,
Being a child of God, you belong in the family of God.
mwana wa Mungu. Ukifanyika mwana unafanyika mmoja wa familia ya Mungu.
Being a child of God, you walk according to God.
Ukifanyika mwana wa Mungu unatembea kulingana na Mungu.
Being a child of God, you always
Ukifanyika mwana wa Mungu unafanya
follow his will.
kila wakati unafuata mapenzi yake.
Being a child of God,
Kwa kufanyika mwana wa Mungu
it is by receiving Christ in you.
unampokea Yesu ndani yako,
You receive Christ in your heart.
unampokea Yesu katika moyo wako
You believe that he died for you.
na kuaminia kwamba alikufa kwa sababu yako na kukiri kama Mwokozi wako.
You confess him as your Savior. You are made his child.
Unafanyika mwana wake na unafanyika mmoja wa warithi wa ufalme wa Mungu.
And he becomes a heir in his kingdom. You become a heir in his kingdom when you become a son of God.
Unafanyika mrithi wa ufalme wa Mungu wakati unafanyika mwana wa Mungu.
Being a son of God, it means you belong to the family of God.
Kufanyika mwana wa Mungu inamaanisha kwamba wewe ni mmoja wa familia ya Mungu,
And for you to belong in his family, you must accept him to get to your heart.
na ili ufanyike mmoja wa familia ya Mungu ni lazima kwanza mkubali apate moyo wako.
You must accept to leave the flesh and walk according to him.
Ni lazima ukubali uache mwili na utembee kulingana na anavyotaka.
To leave the worldly things, the worldly happiness,
Uachane na mambo ya ulimwengu huu, uachane na anasa za dunia, na ukubali kumpokea Yesu
and accept to get to Christ and accept to walk with Christ.
na ukubali kutembea na yeye.
When you do that,
Ukifanya hayo
you are made his child.
unafanyika mwanawe
And you become a heir in the kingdom.
na unafanyika mrithi katika ufalme wa Mungu.
This love is great.
Upendo huu ni mkuu.
You see, nobody can make you his son
Hakuna yeyote atakufanya mwanawe,
if only you are not from that family.
na kama wewe sio wa hiyo jamii ama familia,
No man can make you his son
hakuna mtu atakufanya mwanawe
if only you don't belong to the family.
kama wewe sio wa hiyo familia.
But God, through his son, through his son, you are made his child.
Lakini Mungu kupitia kwa mwanawe, kupitia kwa mwanawe ulifanyika mwanawe.
Through his son, you become a heir.
Kupitia kwa Yesu tulifanyika warithi.
Through his love that he gave his son,
Kupitia kwa upendo wake aliyetoa kupitia kwa mwanawe.
eternal life is assured.
Uzima wa milele ni hakika kwa kumpokea mwanawe katika moyo wako.
Through receiving his son in your heart, you become his child.
Wewe unafanyika mwana wa Mungu kwa kumpokea Yesu katika moyo wako, kwa kupokea, kwa kukubali kuachana na dunia na kutembea na Mungu, unafanyika mwana wa Mungu.
Through receiving Christ in your life, through accepting to leave the world and walk with God, you become his child. You see, a child always obeys his father.
Unaona kwamba mwana huwa anatii baba yake.
A child obeys his father.
Mtoto humtii baba yake.
That is why Jesus obeyed his Father.
Hiyo ndiyo maana ya kwamba Yesu akamtii babake.
Jesus obeyed his Father.
Yesu alimtii babake
And he came to die for us.
na akaja akafa kwa sababu yetu,
He came to carry away our sins.
akaja akabeba dhambi zetu.
I was reading the Bible, and when Jesus was born,
Nilikuwa nasoma neno, na wakati Yesu alizaliwa,
the angel went to Mary,
malaika akamwendea Mariamu
and he said to Mary, you will bear a son, and the son will be called Jesus, the Savior.
na akamwambia Mariamu, utapata mwana na mwana utamuita Yesu Mwokozi.
Jesus was sent by God.
Yesu alitumwa na Mungu.
And it was godly
Ilikuwa kwa makusudi ya Mungu Yesu aje
for Jesus to come so that he may come and save the world.
ili aje auokoe ulimwengu, ili aje aokoe ulimwengu uliokuwa wenye dhambi, mwanadamu aliyekuwa mwovu,
To come and save the sinful world, the sinful man, so that he may receive life, so that he may be made his child, so that he may be made his the high
ili tupokee uzima, ili tufanyike wana, ili tufanyike warithi katika ufalme wa Mungu.
in the kingdom of God. How I wish you received Jesus in you.
Jinsi gani natamani upokee Yesu katika moyo wako.
How I wish you have Jesus in your heart.
Jinsi natamani upate Yesu katika moyo wako.
How I wish
Natamani ya kwamba
your heart may be full of Jesus.
moyo wako ujawe na Yesu.
How I wish your life may be led by Jesus.
Jinsi natamani maisha yako yatawaliwe na Yesu.
How I wish you believed in Jesus.
Jinsi natamani uamini Yesu,
By Jesus, by receiving Jesus, we become righteous for God.
kupitia kwa Yesu, kumpokea Yesu, tunafanyika wenye haki wa Mungu.
By Jesus, we become children of God.
Kupitia kwa Yesu tunafanyika wana wa Mungu.
By Jesus, we were reconciled with God.
Kupitia kwa Yesu tulipatanishwa na Mungu.
By Jesus, we are assured of the eternal life.
Kupitia kwa Yesu tuko na uhakika wa uzima wa milele kupitia kwa Yesu.
By Jesus. By Jesus.
Kupitia kwa Yesu.
Nobody else.
Sio kwa njia nyingine, sio kwa sababu ya yeyote mwingine.
Nothing else. There is no other way but by Jesus.
Hakuna suluhisho nyingine, lakini kwa Yesu tu.
There is no other means for you to get eternal life but by Jesus.
Hakuna njia nyingine kupata uzima wa milele, ni kwa Yesu tu.
There is no other way to get to God,
Hakuna mbinu nyingine ya kupata kupatana na Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, lakini tu kwa Yesu aliyetolewa kwa sababu yetu.
to know His will, but by Jesus, who was given unto us by Jesus, who was freely given unto us.
Ni kwa Yesu peke yake aliyetolewa bure kwa sababu yetu.
By Jesus, we are made children of God.
Kwa Yesu tumefanyika wana wa Mungu.
Jesus was given by God
Yesu alitolewa na Mungu
to come and die for me and you,
aje afe kwa sababu yangu na yako,
to come and carry your sins and my sins.
abebe dhambi zetu
By Jesus,
kupitia kwa Yesu.
By Jesus,
Kupitia kwa Yesu
who was given unto us.
aliyetolewa kwa sababu yetu.
How I wish you have Jesus in you.
Jinsi gani natamani uwe na Yesu katika moyo wako.
How I wish your heart is full of the Word of God.
Jinsi natamani moyo wako ujae neno la Mungu.
How I wish you have Christ in you.
Jinsi natamani upate Yesu katika moyo wako
By his blood,
kupitia kwa damu yake.
we got justified.
Tulioshwa tukatakaswa
By his blood,
kupitia kwa Yesu.
we were justified.
Tulitakaswa
By the blood of Jesus
kupitia kwa damu ya Yesu
that was shed on Calvary.
iliyomwagika Kalvari.
By the blood of Jesus, we receive salvation.
Kupitia kwa damu ya Yesu tulipokea wokovu.
By receiving salvation, we become righteous of God.
Kwa kupokea wokovu tulifanyika wenye haki wa Mungu.
By becoming righteous of God, eternal life is assured.
Kwa kufanyika wenye haki wa Mungu, uzima wa milele ni uhakika.
Eternal life is a guarantee,
Uzima wa milele hiyo ni lazima tupate, lakini ni kupitia kwa Yesu peke yake,
but by Jesus only. Not by saying with mouth,
sio kwa kusema tu kwa mdomo,
Not by doing because it was done,
Sio kwa kufanya kwa sababu wengine wanafanya, lakini tu kwa Yesu, kwa kuwa naye katika moyo wako.
but by Jesus. Having him in your heart. The salvation of your parents cannot take you to heaven.
Wokovu wa wazazi wako haiwezi ikakupeleka mbinguni.
Salvation of your brothers cannot give you eternal life.
Wokovu wa ndugu zako haiwezi ikakupatia uzima wa milele.
Salvation for your parents, it is for their benefit, not your benefit.
Wokovu wa wazazi wako sio kwa faida yako,
It is for their benefit, not yours.
ni kwa faida yao, sio kwa faida yako.
And they will get to heaven,
Na utaingia mbinguni, na wataingia mbinguni ukiwatazama.
and they will get to heaven as you see. You will cry as joy will be in heaven
Utalia na furaha imejaa mbinguni kwa wale walio na Yesu.
for those who have Jesus. Your parents' salvation cannot get you to heaven.
Wokovu wa wazazi wako hauwezi ukakufanya uingie mbinguni.
The salvation of your brothers, of your sisters,
Wokovu wa ndugu na dada zako,
the salvation of your pastor,
wokovu wa mchungaji wako hauwezi ukakupeleka mbinguni.
and it cannot take you to heaven. The salvation of your friends,
Wokovu wa rafiki zako haiwezi ikakupeleka mbinguni.
and it cannot take you to heaven. So don't just sit.
Kwa hivyo usikae hapo, usikae hapo
Don't just sit thinking that God will understand.
ukifikiria kwamba Yesu atakuelewa,
He will not understand you, my brother.
ya kwamba ndugu yangu ameokoka.
God will not understand you.
Mungu hatakuelewa, hawezi.
He won't. It is only by Jesus.
Ni kupitia kwa Yesu, ni kupitia kwa Yesu.
It is only by Jesus. It is only by Jesus.
Wapendwa, ni kupitia kwa Yesu.
I repeat again, it is by Jesus.
Narejea tena, ni kupitia kwa Yesu, sio kwa marafiki wako,
Not by your friends. Not by your parents.
sio kwa wazazi wako,
Not by your job.
sio kupitia kwa kazi yako,
But it is by Jesus.
lakini ni kupitia kwa Yesu,
It is by Jesus.
ni kupitia kwa Yesu.
Don't sit there thinking he will understand.
Usikae hapo ukisema kwamba atanielewa,
Yes, thinking that God will understand you.
ukisema kwamba haina shida atanielewa.
He will not.
Hawezi mpendwa, hawezi.
He will not. If he was to understand, he could not give his son to die.
Kama angetuelewa hangemtoa mwanawe afe.
If he was to understand, he would not have given his son to die.
Kama angeelewa awali hangemtoa mwanawe afe.
But because he will not understand you,
Kwa sababu hiyo hatakuelewa.
he gave his son.
Kwa hivyo akamtoa mwanawe ili yeyote atakayemwamini
Whoever believes in him, eternal life is assurance.
uzima wa milele ni uhakika,
Happiness in heaven is assurance.
furaha ya mbinguni ni hakika.
But to you, who will not be having Jesus,
Lakini kwako utakayekuwa hauna Yesu, kwako
to you, who will neglect Jesus, God will not understand you.
wewe utakayemkataa Yesu, Mungu hatakuelewa.
He will not.
Hawezi,
He will not.
hawezi.
By his love, he gave his son.
Kwa upendo wake alimtoa mwanawe.
By his love, he gave his son to come and die for you, to come and carry away your sins, so that when you believe, you get eternal life.
Kwa upendo wake alimtoa mwanawe aje afe kwa sababu yangu, abebe dhambi zetu, ili wakati tutamwamini tupate uzima wa milele.
So that when you believe,
Ili wakati tutamwamini
you are assured
tuko na uhakika
of eternal life.
wa uzima wa milele.
But not a matter of understanding.
Sio kwa sababu ya kuelewa tu,
Not a matter that my parents are saved and get to heaven also.
sio kwa sababu ya kwamba wazazi wangu wameokoka pia nami nitarithi ufalme wa mbinguni.
No way.
Haiwezekani, haitawezekana.
No way. If your parents are saved,
Kama wazazi wako wameokoka, hiyo ni jambo jema,
well and good. But salvation of your parents,
lakini wokovu wa wazazi wako
it benefits them alone.
haitawawezesha wao.
Salvation of your parents, it benefits the parents alone,
Wokovu wa wazazi wako ina faida kwao tu, sio kwako mpendwa.
not you. Salvation of your friends, it benefits your friends, not you.
Wokovu wa marafiki zako ni faida kwao, sio kwako.
God will not understand you.
Mungu hatakuelewa.
He will not.
Hawezi akakuelewa.
If he was to understand you, I am saying again, he would not have sent his son
Kama angetuelewa, ninarudia tena, hangemtuma mwanawe
if he was to understand you.
kama angetuelewa.
But by sending his son,
Na kwa kumtuma mwanawe,
and there is a clear show,
hiyo ni ishara tosha,
there will be no understanding
hakutakuwa na kuelewana
that I understand you, my brother.
ya kwamba ninakuelewa.
Your friends who are saved,
Marafiki wako walikuwa wameokoka, haitawezekana.
there is no way it is by you and you alone receiving Jesus as the Savior of your life.
Ni kwako na kwako peke yako kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, kama kumpokea Yesu
Receiving Jesus, the Son of God, in your heart.
mwana wa Mungu katika moyo wako.
God will not think.
Mungu hatawaza, hatawaza
He will not think whether to give you life or not.
kama akupatie ama asikupatie uzima.
There is no way.
Hakuna njia.
He has given the way.
Alishatoa njia,
The only way is Jesus.
njia ambayo ni Yesu Kristo.
The only way is Jesus.
Njia ya pekee ni Yesu Kristo.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
The only way, the only way to become his children is through Jesus.
Njia ambayo ni ya pekee, njia ambayo ni ya pekee ya kufanyika mwana wa Mungu ni kupitia kwa Yesu.
The only way to get eternal life is through Jesus.
Njia ambayo ni ya pekee kupata uzima wa milele ni kupitia kwa Yesu.
No other way.
Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine, ni kupitia kwa Yesu
No other way. It is through Jesus, the Son of the living God.
mwana wa Mungu aliye hai, ni kupitia kwa Yesu
It is through Jesus, who was freely given
aliyetolewa
by the mercies of God.
kwa rehema za Mungu akamtoa mwanawe.
He gave his Son. By the mercies of God,
Kwa rehema za Mungu
he gave his Son.
akamtoa mwanawe.
So don't sit there thinking he will understand you.
Kwa hivyo usikae hapo ukisema kwamba ipo siku atanielewa.
Without Jesus, without Jesus, hell is real.
Bila na Yesu, bila Yesu jehanamu ni hakika.
Without Jesus, hell is awaiting.
Bila Yesu jehanamu ya kugoja.
But with Jesus,
Lakini ukiwa na Yesu,
eternal life is guaranteed.
uzima wa milele ni uhakika wa pendo.
With Jesus, you will live with Christ even after this life.
Kupitia kwa Yesu utaishi pamoja naye hata baada ya maisha haya.
But without him, I assure you, there will be no thinking.
Lakini bila yeye, na kuhakikishia, hakutakuwa na kuelewanwa baadaye.
There will be no corruption.
Hakutakuwa na ufisadi,
There is no.
haitawezekana.
He gave one way, and that was final.
Alitoa njia moja na hiyo ilikuwa mwisho, na njia ni Yesu.
And the way is Jesus. And when he gave Jesus,
Na alipomtoa Yesu
it became the only way
ikafanyika njia ya pekee ya kuenenda kwa Mungu.
to get to God. No other way.
Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya kupata Mungu, lakini tu kwa Yesu.
There is no other way to get to God but by Jesus. Jesus was given freely
Yesu akapeanwa bure kwa sababu yetu, alipeanwa bure kwa sababu yetu, alija akafa
unto us, who was given freely because of you and me, who came and died because of your sin and my sin, who came and died because of you and me,
kwa sababu ya dhambi zetu, akakufa kwa sababu yangu na yako, akabeba dhambi zetu.
who came and carried away your sin and my sin. No other way.
Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine, ni kupitia kwa Yesu.
No other way. It is through Jesus. I began by saying the love of God is endless.
Nilianza kwa kunena upendo wa Mungu hauna mwisho,
And the greatest love he showed man, it is by giving his son.
na upendo aliouonyesha kwa mwanadamu mkuu ni kwa kumtoa mwanawe.
So that whoever believes in him
ili ya kwamba yeyote atakayemwamini asiangamie.
may not perish. Number two, I have said, he makes you his child.
Jambo la pili nimesema, huwa anatufanya wanawe,
And how do we become his children?
na tutafanyika wanawe kwa njia gani?
By the love that he gave his son.
Kwa njia ya pekee aliyomtoa mwanawe.
When you receive him in your heart, you become his child.
Ukimpokea yeye katika moyo wako unafanyika mwanawe.
When you receive him in your heart, you become his son.
Ukimpokea katika moyo wako unafanyika mwanawe.
When you receive him in your heart and you believe in him, you become a heir in his kingdom.
Ukimpokea katika moyo wako na kumwamini unafanyika mrithi katika ufalme wa Mungu.
And you belong to the family of God.
Na wewe sasa, wewe ni wa familia ya Mungu,
And you belong to the family of God.
unafanyika mmoja wa familia ya Mungu.
The Bible says in Galatians 3:26,
Biblia inasema katika Wagalatia 3:26,
for in Christ Jesus you are sons of God through faith. For in Christ Jesus
kwa kupitia kwa Yesu Kristo sisi ni wana wa Mungu kwa imani, kupitia kwa Yesu Kristo aliyetolewa bure.
you are sons of God through faith, through Jesus Christ, who was given freely. The Bible says, for in Christ Jesus,
Biblia inasema kwa kupitia kwa Yesu Kristo.
that is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
For in Christ Jesus,
Kwa kupitia kwa Yesu Kristo hakuna njia mbadala.
there is no other way. Never think that because you are a son to a certain family,
Usifikirie kwamba kwa sababu wewe ni mmoja wa mwana katika familia fulani,
the same way you shall be sons in the kingdom of God.
hiyo njia utafanyika mwana katika ufalme wa Mungu.
No, it is through Jesus only.
Haiwezekani. Ni kupitia kwa Yesu.
For in Christ Jesus, you are made sons of God.
Kwa kupitia kwa Yesu tulifanyika wana wa Mungu.
Nobody else.
Sio kwa sababu ya mtu mwingine, sio kupitia kwa marafiki wako, sio kupitia kwa mchungaji, sio kupitia kwa wazazi,
Not through your friend. Not through your pastor. Not through your parents. Not through your brother.
sio kupitia kwa ndugu zako,
Not through the properties you have.
sio kupitia kwa mali uliyo nayo,
Not through what you own.
sio kwa sababu ya ulicho nacho,
But it is through Jesus alone.
lakini ni kupitia kwa Yesu peke yake.
It is through Jesus alone
Ni kupitia kwa Yesu peke yake
that you become his son.
tunafanyika wana.
Through Jesus alone.
Kupitia kwa Yesu peke yake tunafanyika wana wa Mungu.
That you become his son. There is no other way for you to become a son of God.
Hakuna njia kando na Yesu ili ufanyike mwana wa Mungu, ni kupitia kwa Yesu Kristo aliyekufa kwa sababu yetu,
That is through Jesus, the one who died for us, the one who carried away our sin.
aliyebeba dhambi zetu.
It is through Jesus,
Ni kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu aliyetolewa kwa sababu yetu.
the Son of God, who was given unto us. After you become a child of God,
Baada ya kufanyika mwana wa Mungu,
we get to number 3
tunaingia katika jambo la tatu
that shows the love of God unto us.
ambalo linaonyesha upendo wa Mungu kwetu.
And number 3, he trains us.
Na jambo la tatu, anatutayarisha,
He trains us.
anatuandaa ama anatutayarisha.
Amen.
Amina.
He trains us.
Anatutayarisha.
The Bible says in Hebrews 12 verse 6.
Biblia inasema katika Waibrania 12 mstari wa 6,
Hebrews 12 verse 6.
Waibrania 12 mstari wa 6,
Christ trains us. For the Lord corrects and disciplines everyone whom he loves, and he punishes, even scourges every son whom he accepts and welcomes to his heart and cherishes.
kwa sababu Bwana huwaadibisha wale apendao na kuwaadhibu kila mmoja anaye mkubali kuwa mwana.
Amen.
Amina.
For the Lord corrects. For the Lord corrects whoever he loves.
Mungu huadhibu yeyote anataka, anampenda.
Amen.
Amina.
For the Lord corrects whoever he loves.
Mungu huadhibu yeyote anampenda.
Amen.
Amina.
He corrects whoever he loves.
Anamwadhibu Yeyote ambaye anampenda,
He disciplines whoever he loves.
anamwadhibu yeyote ambaye anampenda,
He teaches whoever he loves.
anamfundisha yeyote anayempenda,
He guides whoever he loves.
anamwelekeza yeyote anayempenda.
Amen.
Amina.
That is number 3.
Hilo ndilo jambo la tatu,
That God trains us.
kwamba Mungu hutuandaa, lakini anatuandaa
But he trains those who accept
wenye ambao wamekubali,
to be called children of him.
Ambao wamekubali kuitwa wana wa Mungu.
He trains those who accept to be called children of him.
Anawatayarisha wale ambao wamemkubali kama baba.
Amen.
Amina.
He trains them
Anawaandaa
that are made children of God.
hao ambao wamefanyika wana wa Mungu.
If you become a child of God,
Ukifanyika mwana wa Mungu, Mungu hukuandaa, Mungu hukufunza, hutembea na wewe,
God trains you. God teaches you. He walks with you. He teaches you what is right and what is wrong.
hukufunza kilicho chema na kisicho chema, huongoza njia zako.
He guides your way. When you become a child of God, when you become a child of God,
Wakati tunafanyika wana wa Mungu, wakati tunafanyika wana wa Mungu
in real situation,
katika njia ambayo ni ya kawaida,
a father trains his son.
baba mzazi huandaa mwanawe, baba
A father disciplines his son.
huadhibu mwana wake.
The same way with God.
Kwa njia hiyo pia na Mungu,
When you received Christ, you become his son.
ukimpokea Yesu unafanyika mwana wa Mungu, na ukifanyika mwana wa Mungu anafanyika baba yako.
When you become his son, he becomes your father. When he becomes your father, he trains you.
Akifanyika baba yako, lazima akuandae, lazima akufunze, lazima akuelekeze, lazima akuadhibu.
He teaches you. He guides you. He disciplines you. When he becomes his child.
Ukifanyika mwana wa Mungu,
May be your desire.
pengine tamanio lako,
May be your desire
na siiwe ni tamanio lako
to become a child of God,
kuitwa mwana wa Mungu,
so that he may guide you the right way.
ili akuelekeze katika njia ifaayo, ili akufunze
He may teach you where to say yes and where to say no.
mahali pa kusema ndiyo na la,
Where to say yes and where to say no.
mahali pa kusema ndiyo au la,
Where to accept and where to refuse.
mahali pa kukataa na kukubali.
Amen.
Amina.
May be your desire to become a child of God.
Na siwe ni tamanio lako kufanyika mwana wa Mungu, na siwe ni tamanio lako kuitwa mwana wa Mungu, siwe ni tamanio lako
May be your desire to become a son of God. May be your desire to be taught by God.
kufunzwa na Mungu.
When God teaches you,
Wakati Mungu anakufunza,
you get to know his will.
unajua mapenzi yake.
When he teaches you, you get to know his word.
Wakati anakufunza, unajua neno lake.
When God teaches you, you get to know his desire.
Wakati Mungu anakufunza, unajua mapenzi yake.
When God teaches you,
Wakati Mungu anakufunza,
you get to know his ways.
unajua njia zake.
When he teaches you, you get to know
Wakati anakufunza, unapata kuelewa
what pleases him and what does not.
kinachofurahisha na kisichofurahisha.
And when you get to know what pleases God and what does not,
Na wakati unaelewa kinachofurahisha na kisichofurahisha,
you are able to follow
unaweza ukafuata njia ifaayo.
the right way. You are able to know
Unaweza kuelewa kisicho chema na kilicho chema
what is right and what is wrong by becoming his child,
kwa kufanyika mwana wa Mungu,
by becoming a child of God,
kwa kufanyika mwana wa Mungu,
by becoming a child of God.
kwa kufanyika mwana wa Mungu.
And I am repeating again and again, you become a child of God when you accept
Na nitarudia mara tena na tena, unafanyika mwana wa Mungu wakati umekubali
Christ to be in you.
Yesu kuwa ndani yako, wakati unakubali kukiri,
When you accept to confess him with your heart that he is God and Savior of your life.
kuamini katika moyo wako ya kwamba Yesu ni Mwokozi.
That is only when you become a child.
Hiyo ndiyo njia ambayo unafanyika mwana.
Amen.
Amina.
That is the only way you become his child.
Hiyo ndiyo njia ambayo unafanyika mwana.
You cannot become his child
Hawezi ukafanyika mwana
because you found your family is full of Christians.
kwa sababu ulipata familia yako imepata wengi wameokoka.
You cannot become his child.
Hauwezi ukaitwa mwana wa Mungu.
Salvation is personal.
Wokovu ni wa binafsi.
Salvation is personal.
Wokovu ni kwa mtu binafsi.
The way salvation is personal,
Hivyo basi kama wokovu ni wa binafsi, hiyo njia tu
the same way eternal life will be personal.
uzima wa milele utakuwa kwa mtu binafsi.
Don't be lied that because your family is saved,
Usidanganywe kwa sababu familia yako imeokoka wewe utapata uzima wa milele.
you will get to eternal life. No, your family will not give you eternal life.
Haitawezekana. Familia yako haitakufanya urithi ufalme wa milele.
The love of you and your family,
Upendo wako na familia yako,
the relation between you and your friends,
uhusiano ulioko kati yako na marafiki zako
ends when you get to when you die.
inaisha wakati umekufa.
That is when the relationship between you and your friends ends.
Hapo ndipo uhusiano wako na marafiki zako huishia.
But the relationship between you and God,
Lakini uhusiano wako na Mungu
it is endless.
haina mwisho.
Even when you die, there is life after death.
Hata ukifa kuna uzima baada ya mauti,
If only you are related with Christ.
kama tu utajihusisha na Yesu,
If only you are related with God.
kama tu utahusiana na Mungu,
If only
kama tu
you accept Lord Jesus in you,
utamkubali Yesu katika maisha yako,
you are assured of being a child of God.
kuna uhakika wa kufanyika mwana wa Mungu
If you accept Jesus in you,
ukimpokea Yesu maishani mwako.
there is no other way.
Hakuna njia kando na Yesu,
There is no other way.
hakuna njia.
Your money will take you to nowhere.
Pesa yako itakupeleka,
Your properties will take you to nowhere.
mali yako itakupeleka popote.
The only best thing your properties will do,
Kile ambacho mali yako itafanya,
the only best thing your properties will do,
kile ambacho mali yako itafanya zaidi
it is buying you a good coffin.
ni kukununulia sanduku nzuri ama jeneza nzuri,
It is doing
ni kwa kufanya
a big burial ceremony.
sherehe kubwa ya mazishi.
But after that,
Lakini baada ya hapo
you will not be holding your property.
hautarithi tena hiyo mali,
And it will be between you and God.
itakuwa tu kati yako na Mungu.
Pity unto you,
Ole wako
you who have no Christ in you.
wewe usiye na Yesu katika maisha yako.
Sorry unto you, because I don't know how
Pole kwako, kwa sababu sijui jinsi gani utamjibu Yesu Mungu utakapofika mbele ya kiti cha hukumu.
you will answer God when you get the judgment seat. I don't know how you will feel
Sijui itakuwaje, sijui utasikiaje
cry when others are full of joy,
wakati wengine wanafurahia na wewe unalia,
when you will be in hell.
wakati utakuwa jehanamu.
Receive Christ now.
Mpokee Yesu sasa hivi.
Receive Christ now.
Mpokee Yesu sasa hivi.
His love, by his love, you are alive today.
Upendo wake, kwa upendo wake wewe uko hai siku ya leo.
The reason why you are alive today, and there is a chance you are given by God.
Sababu ya kuwa hai siku ya leo ni nafasi umepewa na Mungu.
And there is a chance you are given by God
Ni nafasi umepewa na Mungu
to reconcile back
uweze kupatanishwa tena
your relationship with him.
na uhusiano wako na Mungu.
And there is a free chance you have been given.
Nafasi ya bure uliyopewa
When you receive Christ,
wakati umempokea Yesu.
the greatest love,
Pendo mkuu,
the greatest love
pendo ulio mkuu
that he gave his son
ambao alitoa kupitia kwa Yesu ili afe kwa sababu yetu,
to come and die for me and you, to come and carry away you and my sin.
abebe dhambi zetu.
When you receive Christ, you believe in him.
Wakati umempokea unamwamini.
When you believe in him, you are made his child.
Ukimwamini unafanyika mwana.
When you become his child, he becomes your father.
Ukifanyika mwana wake, anafanyika baba yako.
When he becomes your father, he teaches you the right way.
Akifanyika baba yako, anakufunza njia nzuri.
When you follow his ways,
Ukifuata njia zake,
we get the final conclusion
tunafika tamati
that nothing can separate us
ya kwamba hakuna lolote ambalo laweza likatutenganisha na upendo wa Mungu.
from his love. Nothing can separate you from his love.
Hakuna lolote linaweza likatutenganisha na upendo wa Mungu.
I have said, God gave his son.
Nimesema Mungu alimtoa mwanawe akafa kwa sababu yetu.
He came and died for me and you. When you believed in him, you became his child.
Ukimwamini unafanyika mwana.
When you became his child, he became your father.
Ukifanyika mwana, alifanyika baba.
When he became your father, he teaches you the right way.
Akifanyika baba, anakufunza njia nzuri, anakuadhibu, anakufunza wakati wa kusema ndio na la.
He disciplines you. He teaches you when to say yes and no. When he teaches you, you get to know his desire.
Akikufunza unajua mapenzi yake.
When you get to know his desire, you become obedient to him by doing his will.
Ukijua mapenzi yake unakuwa mtiifu kwake kwa kufanya mapenzi yake.
When you do his will, the relationship is so tight
Ukifanya mapenzi yake, uhusiano ni wa kina kabisa, hakuna yeyote anaweza akauvunja.
that nobody can break it. The relationship is so tight that nobody can break it.
Uhusiano huo umeshikana zaidi, hakuna yeyote anaweza akauvunja.
And we get the conclusion that nothing can separate us from his love.
Na tunasema ya kwamba hakuna yeyote ataweza kututenganisha na upendo wa Mungu.
Nothing can separate us
Hakuna chochote kinaweza kikatutenganisha na upendo wa Mungu.
from his love. The Bible says in Romans chapter number 8, verse number 38, 39,
Biblia inasema katika Warumi katika mlango wa 8 mstari wa 38
38, 39, that not death can separate us from the love of God.
ya kwamba hakuna hata kifo hakiwezi kikatutenganisha na upendo wa Mungu.
Nothing can separate you from the love of God.
Hakuna chochote chaweza kikatutenganisha na upendo wa Mungu.
Nothing can separate you.
Hakuna chochote kinaweza kikatutenganisha.
When you get to be related with God,
Wakati tumehusiana na Mungu,
when you get back to God,
wakati tumeunganishwa tena kwa Mungu,
when you are made his child,
wakati umefanywa mwana wa Mungu, ukimkiri,
when you confess him, the Bible says, if you confess Jesus on this earth,
Biblia inasema wakati tutamkiri Yesu hapa duniani,
he will confess you in heaven.
atatukiri pia mbinguni.
And it is by confessing Jesus,
Ni kwa kumkiri Yesu
the Son of the living God,
mwana wa Mungu aliye hai
that you receive life.
tunapokea uzima.
It is by confessing Jesus.
Ni kwa kumkiri Yesu.
It is by receiving Jesus.
Ni kwa kumkiri Yesu.
It is by having Jesus in you.
Ni kwa kuwa na Yesu ndani yako.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
There is no other way.
Hakuna njia nyingine.
You receive Jesus.
Ni kwa kumpokea Yesu.
That means you are trusting in him.
Hiyo ni kusema kwamba unamwamini.
That means you are believing in him.
Hiyo ni kusema kwamba unamwamini.
When you are believing in him,
Ukimwamini yeye,
you are doing his will.
unafanya mapenzi yake.
When you are doing his will,
Ukifanya mapenzi yake,
eternal life is assured.
uzima wa milele ni uhakika.
This day
Na siku ya leo
is recorded somewhere
imenakiliwa mahali
that a certain person
ya kwamba mtu fulani
was sent with this message.
alitumwa na ujumbe huu.
So when you get to judgment seat,
Wakati utafika mbele ya kiti cha hukumu, usiseme ya kwamba haukuambiwa.
never say you are not told. You have the news.
Uko na habari njema.
You have the news.
Uko na habari njema.
It is by Jesus.
Ni kupitia kwa Yesu na kwa Yesu peke yake tunapokea wokovu.
And by Jesus alone, we receive salvation. And it is by Jesus we get to our Father.
Ni kupitia kwa Yesu tunapata nafasi mbele za Baba.
And it is by Jesus we get reconciliation with God.
Ni kupitia kwa Yesu tunapatanishwa tena na Mungu.
And it is by Jesus who was freely given unto us.
Ni kupitia kwa Yesu aliyepeanwa kwa sababu yetu.
We receive eternal life.
Tunapokea uzima wa milele.
May God bless you and do you good as you make a decision of whether to follow Jesus or not.
Mungu akubariki na akutende maajabu. Unapokata kauli ya kwamba utamfuata Yesu ama la, nimekukumbusha tena,
I remind you again, both of them must God rewards.
hayo mawili yako na thawabu.
Following Jesus, you get eternal life.
Ukifuata Yesu unapata uzima wa milele.
Following the flesh, you get to hell.
Ukifuata mwili unaingia jehanamu.
Heaven is real
Mbinguni ni hakika
and hell is real.
na jehanamu ni hakika.
Your decision determines
Kauli yako ndiyo itaamua mahali utakapoenda.
where you will get to. So as we pray, may God bless you, do you good,
Kwa hivyo tunapoomba, Mungu akubariki, akufanye mazuri.
and more so,
Zaidi ya hapo,
as you make the decision, may He be with you.
unapokata kauli, Mungu
May He be with you.
awe pamoja nawe.
So may God bless you and do you good.
Mungu akubariki na akutende mema.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunaliabudu jina lako takatifu asubuhi ya leo, tukiliinua hili jina juu ya majina mengine yote yaliyoinuliwa na wanadamu, tukisema ni asante, ni kwa sababu ya upendo wako wa ajabu uliotuonyesha sisi wanadamu kupitia kwa mwanao wa pekee. Akaja akafa kwa sababu ya dhambi hakufanya, akalipa deni ambalo hakuwa nalo kwa sababu yetu wanadamu. Pokea sifa siku ya leo Mfalme, kwa sababu ya kunena na mioyo yetu. Pokea adhama zote Bwana wa majeshi, kwa sababu ya neno lako maishani mwetu. Twazidi kunena hili neno juu ya mji wetu, juu ya wale hawajampokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao Bwana, ya kwamba siku ya leo watakata kauli ya kumfuata na kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Roho Mtakatifu wa Mungu, twakupatia nafasi ya kwanza katika mji wetu. Zidi kukoroga hili neno juu ya watu wako ambao hawajampokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yao katika jina la Kristo. Na twasema ni asante kwa sababu umenena nasi. Asante kwa sababu Mfalme, tutakapotii neno lako tutafanyika wana Bwana, na zaidi ya hayo tutafanyika warithi wa ufalme wa Mungu. Asante kwa sababu Bwana utatuongoza na utatuelekeza, na huu moyo ambao umekata kauli Bwana, twazidi kunena neno hili ya kwamba Mfalme utazidi kuwaongoza, utazidi kuwatangulia kwa kila jambo Mfalme watakalolitenda katika maisha yao, ili wazidi kukufurahisha wewe peke yake, katika jina la Yesu. Pokea utukufu na uweza, na twajisalimisha kwako siku ya leo Bwana, tuongoze, tutangulie Bwana wetu na Mungu wetu. Wacha kila njia ambayo tutaienenda iwe ni njia yako Mfalme, katika jina la Kristo Yesu. Twajibarikisha mikononi mwako, pamoja na mji wetu, pamoja na kaunti yetu, pamoja na taifa la Kenya, tukinena damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli, inayonena mema kuliko damu ya wanyama, katika jina la Kristo Yesu. Wacha ikazidi kututetea katika madhabahu ya mbinguni, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.